La Education City Stadium lililopo katika mji wa Ar Rayyan nchini Qatar. Anatafutwa mshindi ambaye ataambatana na timu za taifa nyingine ambazo tayari zimeshatinga katika hatua ya robo fainali. Dakika 3 zilizoongezwa zimemalizika. Nasubiri tu kipenga cha mwamuzi. Naam, dakika 120 zimetamatika msikilizaji. Ngoma bado ni ngumu kweli kweli. Nani ataibuka mshindi? Ni katika mikwaju ya penalty sasa ndo inafuata. Baada ya dakika 120 kutamatika, mikwaju ya penalty ndo inafuata, na matangazo haya moja kwa moja kuanzia dakika ya kwanza zikaja 90, zikaongezwa 30 na sasa tunaenda matuta, zinakujia kwa uzuri kupitia 92.5 BFM. Tupo hapa pa manispaa ya Bukoba. Mimi nayekuletea simulizi hii dakika zote naitwa Yusufu Abubakari. Bado tupo wote hapa mpaka apatikane mshindi, ndipo tutakapohitimisha matangazo haya. Hata taarifa ya habari ambayo ilitakiwa kujia dakika 30 saa 2 itakujia baada ya kufahamu hatima ya Afrika ni ipi. Baadaye baadaye kidogo, Unai Simon anakwenda kusalimiana na golikipa yule, anajaribu kupeana mawaidha mawili matatu. Wakati huo jezi nambari 11 anakwenda kuanza kupiga mkwaju wa penalty kwa upande wa Morocco. Jezi nambari 11 Abdulhamid Sabri kapewa zamana, anacheza Sampdoria, ana umri wa miaka 26. Sabri Abdulhamid atafanya nini? Ametokea benchi, bila shaka ameingia kwa kazi moja ya kuhakikisha kana kwamba anakwenda kupiga mikwaju ya penalty. Abdulhamid Sabri yupo nyuma ya mpira, yeye pamoja na goalkeeper Unai Simon ambaye anacheza Athletic Club ya pale nchini Hispania. Haya ni Abdulhamid Sabri pamoja na Unai Simon. Mkwaju wa penalty wa kwanza anapiga. Haya, penalty ya kwanza aliyopiga Abdulhamid Sabri kwenda kukwamisha ule mpira nyavuni. Penalty ya kwanza kwa Morocco amepata. Anakwenda kupiga sasa, wote hao wameingia kwa ajili ya mikwaju ya penalty. Anakwenda kupiga kwa upande wa Hispania Pablo Sarabia, jezi nambari 22. Pablo Sarabia. Pablo Sarabia anakwenda kupiga kwa upande wa Hispania. Sarabia inagonga mwamba. Hehe. Haya, penalty ya Sarabia inakwenda kugonga nguzo, anakwenda kukosa ule mkwaju wa penalty, kwenda kugonga nguzo ule mpira. Hispania wanakosa penalty ya kwanza ile. Ngoja tuone. Penalty moja kwa Hispania wamekosa, wakati kwa upande wa Morocco amepata. Anakwenda kupiga sasa Hakim Ziyech, magician left footer Hakim Ziyech yupo nyuma ya mpira, anacheza Chelsea, yeye pamoja na Unai, anapiga! Morocco anapata bao la pili la mkwaju wa penalty. Penalty ya pili kwa Morocco anapata. Penalty ya pili kwa Morocco anapata iliyofungwa na Hakim Ziyech, magician left footer, kwenda kukwamisha ule mpira nyavuni. Wanakwenda kupiga sasa Hispania, jezi nambari 19 anakwenda kuchonga ile penalty. Msikilizaji, sikiliza, Carlos Soler atafanya nini? Ama Carlos Soler. Carlos Soler jezi nambari 19 anapiga kwenda kuna anadaka ule mpira, anakwenda anadaka ule mpira kwa upande wa Morocco, goalkeeper yule Yassine Bounou. Penalty ya pili wanakosa Hispania, anakwenda kukosa penalty ya pili, alikwenda kuiokota Yassine Bounou, goalkeeper ambaye anacheza Sevilla ya pale nchini Hispania, kwenda kuiokota ile penalty. Namna gani? Namna gani? Anakwenda kupiga sasa jezi nambari 24. Jezi nambari 24 kwa upande wa Morocco, Badri Bounou. Badri Bounou ameingia dakika za jioni jioni hivi, ngoja tuone. Anapiga kwenda kudaka ile, kwenda kuiondoa ile, goalkeeper Unai Simon.
Unai Simon anakwenda anaiokota ile penalty iliyopigwa na Badr Bounou kwenda kupeleka kwenye mikono ya goalkeeper Unai Simon. Unai Simon anakwenda kuidaka ile penalty ya Badr Bounou. Haya, ni zamu ya Sergio Busquets. Sergio Busquets anakwenda kupiga. Ikumbuke Hispania hawajapata penalty hata moja, wakati Morocco akiwa wamekosa moja na wamepata penalty mbili. Haya, Sergio Busquets team captain anakwenda kupiga penalty ile. Sergio Busquets cheza kwa uzuri kabisa katika mechi ya leo, akicheza pia Barcelona, umri miaka 34. Piga penalty, anakwenda anatoa ile penalty nyingine. Namna gani Hispania? Penalty ya tatu wanakosa Hispania. Wow. Namna gani? Sergio Busquets alikwenda akasogea nyuma akapiga, goalkeeper yule akaenda akaiosha. Yassine Bounou, penalty mbili, savu mbili maridadi kabisa za mikwaju ya penalty, anakwenda anatoa goalkeeper timu ya taifa ya Morocco akifanya kazi nzuri. Penalty tatu zote mfululizo amezikosa Hispania. Haya, inakwenda kupigwa penalty ya nne kwa upande wa Morocco. Achraf Hakimi. Achraf Hakimi anakwenda kupiga ule mkwaju wa penalty wa nne kwa upande wa timu ya taifa ya Morocco ambao tayari wamepata penalty mbili, wamekosa moja. Anarudi nyuma. Achraf Hakimi anaangalia peleke wapi ule mpira. Achraf, goal! Haya, moja kwa moja shughuli imeishia hapo. Shughuli imeishia hapo. Baada ya penalty ya tatu, ina maana hata wakishinda zile mbili Hispania hawawezi kutoboa kwenda katika hatua inayofuata. Morocco wanaandika historia, msikilizaji. Morocco wanaandika historia kwenda moja kwa moja katika hatua inayofuata, robo fainali ya michuano ya kombe la dunia. Hispania kwao ni huzuni kubwa. Kuna baadhi ya wachezaji waliachwa kama David De Gea, wakina Thiago Alcantara, Sergio Ramos. Luis Enrique akasema mimi naenda na hawa vijana watanifikisha nchi ya ahadi, lakini nchi yao ya ahadi imeishia hapa katika hatua ya 16 bora. Mara moja kwa moja kwa mikwaju ya penalti 3-0. Morocco anafanikiwa kwenda katika hatua inayofuata, nikimaanisha kwamba hata zingepigwa penalti zikaisha zile tano, ina maana Hispania wangekuwa na penalti mbili huku Morocco wangekuwa na penalti tatu. Hivyo mwamuzi ameishia hapo na hakuna kingine ambacho kinaweza kikafuata zaidi ya Morocco kushangilia kwenda katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la dunia katika mchezo ambao ulikuwa ni wa ushindani. Ulishuhudia dakika 90 zikihitimishwa kwa 0-0, ikaenda dakika 30 0-0, zikaenda mikwaju ya penalty. Man of the match, unaweza ukasema shujaa wa mchezo huu ni goalkeeper Yassine Bounou ambaye anacheza katika timu ya Sevilla ya pale nchini Hispania, akiokoa mikwaju miwili ya penalty ya Hispania na kuipeleka Morocco katika hatua inayofuata. Morocco ndio timu pekee kutoka barani Afrika ambayo ilifanikiwa kumaliza makundi ikiwa inaongoza, na sasa wanakwenda katika hatua ya mtoano. Wanamtoa Hispania ambaye ilianza kwa moto kweli kweli, anarudi nyumbani Hispania. Morocco anaendelea kubaki kule nchini Qatar na wanasubiri mshindi kati ya Ureno na Uswizi usiku wa leo ili waweze kukutana naye. Mimi sina la ziada, asante sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo ya BFM Radio. Tulikuwa wote hapa katika simulizi ya dakika zote mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Mimi naitwa Yusufu Abubakari Yuzzo Jr. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.